Tumekwisha yamaliza, kila kitu kimekaa sawa. Hii ni kauli na tamko zito ambalo Diamond Platnumz ameweza kulifunguka kueleza mashabiki zake kwamba kukosea ama kuteleza ni jambo ambalo lipo, ni madhaifu ambayo kila mmoja anayo. So kwake yeye pia kama mwanadamu hajaona makosa yoyote makubwa aliyoyafanya, ama sio dhambi kuweza kukosea. Amekubali kile ambacho alichokifanya ni makosa makubwa na amekubali kuwekwa sawa na mwenzake, yani mke wake Zuchu, na kila kitu kimeshakaa sawa sasa hivi. Hivyo basi mashabiki ambao walikuwa wakimDM, alikuwa akiona DM zao nyingi sana, lakini pia amekuwa akiona comments za watu mbalimbali mitandaoni, wengine wakimshutumu, wakitupa lawama, matusi na kila kitu juu yake, lakini Diamond Platnumz amekuwa akiyafuatilia na kuona watu wanamaanisha nini. Amegundua kwamba kuna upendo mkubwa sana katika kitu ambacho amejifunza katika kipindi hiki ni kwamba kapo yake pamoja na Zuchu ni yenye baraka, sababu ukiona kitu kinazungumziwa sana basi ujue kina namna ambavyo kinaleta impact kwa watu. Na ukiona mti unapigwa mawe siku zote ndio mti ambao matunda yake yenye thamani kwelikweli. So Diamond ameamini hili na amejifunza katika hili na amewaomba radhi mashabiki ambao pengine amewakwaza kwa namna moja ama namna nyingine katika kipindi hiki ambacho amepitia mitafaruko kati yake pamoja na mke wake Zuchu. Watu wachukulie ni ya kawaida na ni makosa ya kawaida haswa kwa sisi wanadamu. So katika hili hapa Diamond Platnumz, mashabiki wengi wamefurahi na furaha kubwa imerejea kwa upande wao. Wengi sana wameweza kumpongeza pia mama yake na Diamond kwa kuweza kumsihi mwanaye, lakini pia bila kusahau mama Khadija Kopa ambaye mara zote amekuwa akisimama kila hatua pale ambapo kunatokea na changamoto zozote kwa watoto hao wawili. So hayo ndio ambayo watu wengi walikuwa wakisubiri kuyasikia na of course majibu yamepatikana katika wakati sahihi kabisa. Mimi nikukumbushe tu kwa yule ambaye bado hujakuwa mwanafamilia mwenzetu hapa, ili usipitwe na habari motomoto kama hizi, jiunge nasi hapa kila siku. Hakikisha unagusa maandishi mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, ili usipitwe na kuachwa na habari motomoto zinazozidi kukliki kwenye headlines za siku zote. Mimi nikwambie tu uwe wa kwanza kupata habari hizi, share, lakini pia like pamoja na kucomment video hii.